Imeandaliwa na Mungu, sio mimi nimeandaa. Amen. Wacha tukashukuru kwanza ili tukaweze kuheshimu madhabahu ya Bwana. Bwana uliye mbinguni, Baba yetu, tunakushukuru Bwana kwa kuwa sote Bwana ni zako Bwana, fadhili sote Bwana ni zako. Tunashukuru wema wako Bwana kwa yale Bwana umetenda. Umetutoa mbali Bwana na unaenda kutupeleka mbali Bwana. Wacha Bwana ukasimame nami Bwana nikiwa katika hii madhabahu. Uko na sababu Bwana, shetani achichote chochote Bwana. Wacha Mungu nikanene kile ambaye Bwana umeandaa kutokana na Biblia yako Bwana. Na ukapase Bwana roho wako akapaze kupata wapendwa kuelewa Bwana na kutafakari Bwana ni nini Bwana inanenwa katika maandiko yako Bwana. Tunashukuru dakika hii kwa kuwa Bwana umetenda na tena na tena, Yesu umetenda. Uinuliwe na ukapewe sifa. Na ni katika jina la Yesu Bwana tunaomba na kuamini. Amen. Ningeomba kila mmoja anipee masikio yake. Kwanza nitatangulia, niko na ushuhuda kidogo kwa yale Bwana ametenda. Amen. Wacha niseme asubuhi ya leo, adhuhuri ya leo nimeokoka. Bwana ametenda mema katika maisha yangu. Amen. Jumapili iliyopita tukuwa na nyinyi. Si ati niliwaacha ama nikaenda safari. Nilianza kupakia gari Saturday, ikabidi hiyo gari ikajaa Sunday. Nikasema hapa kuna jambo. Amen. Bado tulikuwa nanyi kiroho. Amen. Na niko na furaha kwa hii wiki yote. Nimemwona Mungu akiwa mwaminifu, ametenda. Kutoka Monday hadi saa hii nasimama hapa kwa upande wangu na familia, Mungu ametenda makuu. Amen. Hiyo nashukuru Mungu, shetani asione wivu. Amen. Amen. Ya pili, niko na request ama naomba kanisa inisaidie kwa maombi. Sister yangu yenye ananifuata, kila mmoja nafikiri anajua Winnie, mama yake Winnie ni mgonjwa. Na amekuwa akigonjeka wakati kuenda mwingine, saa hii amelemewa, lakini hatalemewa katika jina la Yesu. Naomba mnapoomba mkumbuke kwa maombi. Hiyo ugonjwa sio sehemu yake. Mungu amsaidie watoto wake waweze kumaliza shule mahali wamepakisha. Amen. Amen. Na turudi kwa maandiko, wacha Bwana akawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tutaenda pamoja. Twendeni kwa kitabu ya Galatia chapter 6 verses 1 to 10. Amen. Ningeuliza mama mmoja akaweze kusomea hiyo kitabu kwa heshima. Wagalatia chapter 6 verses 1 to 10. Na kichwa cha hii maandishi ni kushukuliana mizigo ama tushukulianieni mizigo kama wapendwa. Amen. Hiyo ndio dhimu yake ama kichwa yake, tushukulianieni mizigo.
Wagalatia 6 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nasema hivi: ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, Katika roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Na mstari wa 10, kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Amen. Asante sana. Mungu akubariki. Katika hii chapter nataka turudi kwa mstari wa 2 na wa 7 hadi wa 10. Kuna ile Mungu, kuna kile mtu anaongelelea kuhusu pale katika mwenzake ama yoyote kama Mkristo. Amen. Turudi kwa line 2, mstari wa 2, tusikie Mungu ananena nini kuhusu sisi. Tuko pamoja? Soma na 2.
Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Kidogo tu. Tufanye nini? Tuchukulianieni mizigo
Na kuitimiza sheria ya Kristo.
na tutimize sheria ya Bwana Yesu Kristo. Amen. Ni maandiko, lakini kuna kile Mungu anataka ama vile Mungu anataka tuwe kama Wakristo. Amen. Unapoona udhaifu wa mwenzako ama kusikia fulani amekaa ama dada ama mzee fulani yako, si sheria ama kukaa ukiongeanga hivyo, ukienda ukiongea iwe ni kama barua. Amen. Unafaa uchukue hii mzigo ama hii shida ama hii tatizo uiweke kwako. Kuchukua ni kama kumaanisha aje? Hii kitu kama inaguzika kwa Elizabeth ni kama uko naye. Amen. Umesikia dada Elizabeth maybe alikuwa na deni ya mtu ikakaa kwa muda, na example, alafu unaposikia hiyo katika soko wona kuwa sambaza. Amen. Unachukua mzigo bado tu unambebesha ingine. Amen. Unavaa kuchukua hii mzigo inamaanisha uwe yani kuile kumhurumia, ubebe hii mzigo kimaombi, hii kitu isifanyike, lakini sio ati unaenda ukisambaratisha. Ulisikia hiyo maneno? Wewe ulisikia? Mimi nilisikia ikiwa hivi. Amen. Nataka unipate vizuri. Kuchukuliana mizigo ni kama kuhurumiana wa Kristo. Amen. Mnanielewa? Mnanipata? Amen. Ndio hiyo mimi nilitafakari hivyo ama kuelewa kwangu. Wakati nilienda katika hii nini mstari, nilikaa chini nikaisoma na nikaitafakari, nikaiweka katika maagizo ya akili, nikaona inanena hiyo tukiendelea. Amen. Twende kwa 9, twende kwa mstari wa 9.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Aha, tuko pamoja. Sikia tu. Unapobeba hii mzigo yake usichoke, usichoke. Kuna malipo uioni lakini yako. Amen.
Amen.
Kama Mkristo unafaa ubebe hii mzigo ikiwa yako na usichoke, na usiseme mwaka ujao alikuwa amefungiwa nyumba nikamsaidia 1000. Raundi hata akifungiwa yeye amenichokesha. Hapana, usichoke, ni kutenda mema. Amen. Unakutana na familia huko nyumbani, mtu amevaa kiatu mwaka moja ana kiatu, guswa tu na uishi ni kama wewe, mnunulie kiatu mpya. Amen. Usiseme Disemba ile ingine nilimvalisha skati. Amen. Zidi kutenda mema, kuko na malipo. Amen.
Amen.
Mstari wa 10, dada yangu.
Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Aha. Si unasikia? Tutende yote mema. Amen.
Amen.
Tuzidi tu kutenda wema, kuna malipo. Amen. Nataka uelewe hii kitu sana sana kwa majirani. Juu kila mahali kuna kuanga na support, na hakuna mtajiri duniani wala mtu anajitosha. Lazima upate support. Unaweza pata support ya maombi, upate support ya uchumi, unapewa kaunga kila siku. Mwanzo nilitangulia na kusema usiende ukiongeanga ovyo ovyo. Hii inasema kuchukuliana mzigo na usichoke. Amen. Sio mimi nimeandika, imeandikwa kwa Biblia. Amen. Na tuende kwa Mathayo chapter 5 verses 43 to 40, 8. Mathayo chapter 5 verses 43 to 44 hadi to 48.
Mathayo 5 mstari ule wa 43. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Ehe. Turudi hapo kidogo, turudi kwa 47 na 48.
Mstari ule wa 47 unasema hivi: tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizi umesikia hii inanenea kuko na tofauti. Kama wewe ni Mkristo original na kuna mtu wa mataifa anatenda mema na wewe unakaa pale ukirudi nyuma, hakuna tofauti ya kutofautisha. Saa ile unaambia mtu huko nje, Mr. Jacob, kwa nini uendangi church? Anakuambia hiyo church hiyo iko na Mama Esther, siwezi enda huko, heri nikae. Amen. Hapa Biblia inanenea kuwe na tofauti. Kama mtu wa mataifa atendi yale maovu, ako na huruma kwa watu wake. Maybe tuseme wale wanakunywa pombe, wanatenda yale wanatenda, ako na huruma yaani wa kibinadamu. Na wewe nje kama Mkristo unafaa ufanye nini? Amen.
Amen.
Unafaa ufanye nini? Unafaa uweke tofauti. Amen.
Amen.
Sio kusema nimeokoka, nimeokoka na nikikwambia leo sina mafuta unanitangaza soko yote. Amen.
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 Shetani ashindwe. Ehe. 48. Malizia 48, sister. Unamalizia 48 hiyo Mathayo.
48. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Ehe. Unayotenda haya mazuri utafananishwa na baba yako naye ni Mungu. Amen. Aliyekuita utakaa kama yeye. Amen.
Amen.
Sio kufanana, utakaa kama yeye. Amen. Mimi wakati nilisoma hizi vifungu, mimi nilipata kuelewa hivyo. Amen. Si kwako wewe unaelewa aje? Amen. Na Mungu atusaidie kutafakari hii maneno na injee kwa akili zetu. Amen.
Amen.
Haya, twende moja kwa Roma 13 verses 8 to 10. Hiyo ni Warumi, ndio hii inaitwa Roma lakini wetu. Warumi. Mnatafuta ni ya Roma, mnatafuta ni kitabu gani inaitwa hivyo Warumi? Naona watu wananiangalia tu. Usione nikiangalia hapa naona mbele. Amen. Hiyo ni Warumi.
Kifungu cha
13 verses 8 to 10.
Warumi 13 mstari ule wa 8 nasema hivyo: msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo alimfanyii jirani neno mbaya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Amen. Acha Mungu akubariki. Amen. Ehe, umesikia hata Biblia yenyewe inanena upende jirani.
Yako jinsi unavyojipenda. Wewe unapenda jirani yako? Hebu geukia mwenzako muulize kama unapenda jirani yako. Mimi usinionyeshe. Ambia Mungu, yaani Mungu anajua kama unapenda, unapenda. Amen. Biblia inasema yeye anayependa hiyo jirani yake anafanya nini? Sasa niko na swali. Niko na swali pia kwangu, niko na swali moyoni. Amen. Tangu nilijua Mungu anaokoa na bado niko kanisani, saa hii niko na miaka 60 something, si ndio? Na bado sijabadilika. Amen. Na example naongea, usiseme alisema yeye abadiliki, usiende ukisema yeye alisema abadiliki. Saa hii wewe unaitwa Mkristo. Amen. Na wewe ndiye mtu wa kwanza chuki, wewe ndiye mtu wa kwanza kunyima wengine hata maji pale kwa tap. Unaona mwenzako anakuja amekaukiwa, wewe ukunywe na unawe kichwa. Kweli uko na huruma? Umembebea mzigo? Yeah. Hello? Umembebea mzigo? Aha. Uko hapa kama Mama Esther, uko na miaka 60. Si ni sawa? Wewe ndiye mtu wa kwanza kujua leo chairman alikuwa anavaa shati gani. Kila siku anakujanga na hiyo shati. Amen. Kweli Mama Esther, uko katika laini, utakuwa mzawishi wa watu kuzawisha hao yudhi. Swali, utakuwa mzawishi? Ehe, twende pole pole. Mwalimu ako pale shuleni, yeye ndiye kutenganisha walimu wengine. Mr. Simeon, Mr. Vincent anakujanga saa 6. Amen. Na nikumwekelea. Kweli umetimiza maagizo, umebeba mzigo. Badala ufunike udhaifu yake, mkalishe, umwambie ndugu yangu, tumekuja kufanya kazi hapa North Eastern. Sasa hii masaa si mayu usingizi. Toka kwa YouTube uwe unafanya hii kazi, ujue ni kazi umekuja kufanya hapa. Mnaongea nyinyi wawili na atakusikia. Amen. Na sio bure. Kwanza unaomba, unaweza kuenda umuonyeshe akwambie we kwanza ile grade niko naye, we una usiniletee. Amen. Bebeni mzigo kupitia Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Nakuta Elizabeth pale kwa soko anakaa. Amen. Namwambia we hii machungwa yako unauza bei kali. Unaona wengine vile wanauza hiyo machungwa, kama hiyo machungwa ungekuwa unauza 20. Sasa huyu anakuja kusema nini? Sasa ile anauzanga hiyo chapati yake, kwani mimi naendanga kumwambia hiyo chapati yako unauza? Ah, usiniletee. Kuna mama niletea msene hapa amenikwaza wiki yote, na huyo ni Mkristo. Hiyo ni ungwana kweli? Ha? Tufanye nini? Tufuate maagizo na tushukulianeni mizigo. Amen. Unapochukua mzigo wa mwenzako, na hiyo mzigo ni udhaifu. Amen. Unaona Njeni pale, Njeni anakujanga kanisa wiki ya kwanza January, February hakukuja, na utataka kujua ni sababu. Utaanza kungesi na kumwekelea maneno ambayo hujajua. Amen. Na mwenye kuhukumu wako. Njeni nilimuona huko Dadaab akiwa ameng'ara, amevaa ile nguo hajaivaa, na ni uongo. Hujui kwa nini hajakuja kanisa. Kwanza hujajua shinda zake ili akose kuingia kanisa. Amen. Hujamchukulia mzigo, umemuongezea ingine. Amen. Shetani ashindwe. Amen. Tuko pamoja? Tafadhali watoto wetu, ACC ambassador, tuchukulianieni nini? Tuchukulianieni mizigo. Na tukitapochukuliana mizigo tutaenda mbali. Na hii inamaanisha Mungu atarejesha neema yake kwa watu wake. Amen. Usione vile mtu ako mdhaifu, usione hajasoma. Wacha kukaa ukinena kusoma. Kusoma hakuna mahali kunaenda mbinguni. Amen. Hii ni ulimwengu, mbinguni tunaenda na Yesu. Amen. Hebu jiulize, umekaa kwa hii muda yote unamtafuta Mungu hapa, unaokoka kwa ACC hapa, ukienda nyumbani wewe ndiye mtu wa kwanza kujua ile club iko na bei ya chini. Amen. Disemba unakuja hapa January, ukiingia hivi, ukishika mic hivi, amen. Watu wote wanakaa usingizi. Amen. Shetani ashindwe. Mimi sijahukumu mtu. Tuchukulianieni mizigo. Amen. Vyenye uko katika ambassador, hata unaporudi huko nyumbani, kaa vyenye uko. Amen. Na Mungu atusaidie na hiyo neema itutoshe. Amen. Amen. Tuchukulianieni mizigo ya udhaifu. Tulianza fellowship Tulikuwa na Njeni, Njeni hakujangi. Utaki kujua, Njeni nilimuonanga soko saa 10 ikifika ako huko soko. Hujui kama ni kugonjeka, hujui ni shughuli zake zimekumbukumba kwa nyumba, lakini wewe unapita hivyo. Nikuulize, uliona Njeni? Hey, Njeni siku hizi amebadilika, hata amejipaka hizi, anafanya nini? Wacheni kuwekelea wengine mizigo. Amen. Bebeni hiyo mizigo kama yenu. Amen. Uko hapa kutoka Disemba bado unabeba mtu kwa roho. Mlikosania tu kitu kidogo, haida communication, ama ukasikia maneno ya Disemba, bado saa hizi unabeba mtu. Kweli umechukua hiyo mzigo, bado unambeba. Amen. Wamama, yeah. Wamama, hello. Mlizokozana Septemba hadi saa hizi unambeba. Tukisema mama waende kwa kikao, mimi niko na shughuli leo, niko busy. Tangu lini busy? Naye Mungu akikuja hiyo saa. Amen. Chukueni mzigo na malipo mtalipwa. Amen. Tukaeni kama baba yetu tutalipwa. Amen. Amen. Mbona hiyo amen? Kuna mtu nimekwaruza? Kuna yote nimekwaruza. Sijaandika hii kitabu. Tuliweza kusoma maandiko na Mungu atusaidie kuelewa na kutafakari ili akaweze kutusaidia. Amen. Alituweka duniani na akatuambia ametuacha na Roho Mtakatifu atutawale. Amen. Tukubali tukatawalike na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mimi sina mengi ya kuwaletea leo habari. Hiyo ndiye Mungu amenituma naye. Wacha Mungu akawabariki na akawatenda.